70 years old man. Charlie boy, na ya mumu na too much.
Ah, bwana Tando yungai mai yunkai mainkai.
Niko chonjo kabisa.
Eh, bwana Tando yunkai mainkai. Naona uko na pesa.
Pesa gani bro?
Eh, wewe ni sonko bwana. Yaani watu wanalia uchumi huku na wewe naona uko na pesa.
Hapana. Sasa hii ni pesa kidogo sana bro, kusema tu kweli.
This is too much money for one person.
One person bro, do you remember kitambo huko ile enzi yetu ukiwa na 100 hivi ulikuwa unaweza kununua sukari kanta 4 unaletewa delivery kwa nyumba.
Get out right here, man.
Hapana, hapana bwana. Haya hapana, hata kama ni kurudi, hatukusema kazi sukari kanta ine inanunua na 100.
Hapana, panda kizi
Sukari ilikuwa inatoka shilingi 10.
Shilingi 10,
Msokoto, mudhoto, mudhoto.
lakini hiyo ya shilingi 10 si ulikuwa unaweza hata tumia 3 months kama haijaisha.
Kwa sababu miwa za kitambo hazikuwa na haraka ya kukua.
Haya, wachana na sukari sasa. Chumvi. Ili chumvi ya kitambo ukiwa ukikula chumvi iko inakuzeesha. Hebu angalia chumvi ya sasa hivi yenye inafanya wanaume wanazeeka haraka,
Ndio maana mnaambiwa badala ya kuweka chumvi kwa chakula mkuwe mnatumia jasho.
si ndio?
Eh, unakula chakula unafanya jasho hivi.
Na hiyo pia baadhi inaweza faida kusave, utatumia pesa mingi.
Ina save sana bwana. Eh, lakini wewe ni sonko bwana.
Wapi bro, mimi nakumbuka kitambo ukiwa na 500 hivi ulikuwa unaweza kupeleka dem date, unaweza buyia mamako shopping na bado unaweza jifanyia shopping kwa nyumba yako na bado survive.
Hata risiti za kitambo ungeenda ununue kitu kama ni supermarket, ilikuwa inatoka risiti refu refu refu, lakini saa hii hata uende ufanye shopping ya 6,000, karisiti kanatoka tu kanatosana hivi.
Mm? Eh, hadi wewe mwenyewe unafurahi. Eh, maisha imepanda bana.
Yeah.
Kuna venye maisha inaweza shuka itusamee kwanza kidogo tu.
Ah, kushuka nayo itawahi shuka.
Uko sure?
You must pay taxes.
Ah, mimi sioni nikisurvive hii Kenya.
Lakini bwana wewe uko na pesa bwana.
Mimi sioni kusema tu ukweli.
Sasa fanya hivi, wacha nikupatie idea moja mzuri sana.
Eh, idea gani bro?
Ukienda na hii pesa Tanzania, Tanzania, wewe ni sonko.
Eh, eh.
What are you trying to say?
Utakunja huku, utakuwa unaua, utakuwa unapita Mayowe, ukipita Ndemo, ukipanda Vifinjo.
Usiseme kweli. Hmm?
Yaani ukipita tu alelelele, ukienda hivi
Ndakuwa na wakunywa.
Ai, hii inaweza enda upatiwe mkoa mmoja Tanzania kama Kigoma, Kigoma ama Mbeu, ukuwe MP
Eh, na kwani na ngoja nini sasa? Niambie njia ya kuingia Tanzania nijipeleke hata na mguu.
Tanzania. Unaona uende Tanzania, Simamisha nikuonyeshe.
Eh, hebu nionyeshe njia ndugu yangu mimi.
Unaona hata uende Tanzania na hii pesa wewe, hata ni nini unakula Kenya, ni shida unakula Kenya.
Eh, na hii pesa yangu. So uko sure nikienda tu Tanzania nirudi na hii pesa yangu mimi am rich.
You are very rich. Actually wewe you will be rich.
Most richest.
Underline the word rich.
Most rich.
Utakuwa umerich.
That's my dream.
Yeah.
Wewe niambie barabara ya kwenda Tanzania nijipeleke na mguu.
You want to go and reach there.
I want to be rich. Yes.
Habari zenyu?
Nzuri sana mwana.
Nimesikia mkisema rich.
Yes, I want to be rich.
I can make you rich.
You want to make me rich?
Yes.
I'm ready. Make me rich.
Sasa na work kwa kampuni ya Tours and Travel, tunaweza kupeleka.
Yes. Eh? Sandraka. Huyu tena anataka kuninyonya, si ndio?
Hapa
Mimi nataka kuwa na pesa, mimi sitaki hiyo story yenye unaniambia.
Si umesema rich, si nimekwambia nitakumake rich rich.
sasa kunyonywa, kunyonywa unatoka wapi?
Sikia, sikia vile anasema.
Madam pia mwambie unaweza mfikisha Tanzania.
Eh, nitakufikisha vizuri sana.
Tanzania najifikisha na mguu, mimi nataka kuwa na pesa, sitaki hiyo story yenyu.
Ukuje.